Ofisa mtendaji mkuu wa kampuni ya teknolojia ya Astronomer ya nchini Marekani ameamua kujiuzuru baada ya kunaswa na kamera akibusiana kwenye tamasha la muziki wa rock na mwanamke ambaye hakuwa mkewe. Kufuatia video inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii tangu Jumatano, kigogo huyo anaitwa Andrew Ballon ameamua kuachia ngazi, ambapo bodi ya wakurugenzi imekubali, huku ofisa mkuu wa bidhaa Pete DeJoy akihudumu kama ofisa mtendaji mkuu kwa muda. Kwa mujibu wa CNN, Reuters, DW, Ballon alinaswa akiwa na ofisa mkuu wa rasilimali watu wa Astronomer Kristin Cabot kwenye kamera wakati wa tamasha la Coldplay Jumatano iliyopita huko Massachusetts. Msemaji wa kampuni hiyo amesema wawili hao ndio walikuwa wafanyakazi pekee wa kampuni hiyo walionaswa kwenye kamera pindi waliponaswa na kugundulika kuwa walikuwa wakionyeshwa kwenye skrini kubwa ndani ya uwanja wa Gillette walipokuwa wakikumbatiana. Ballon alijificha na Cabot alifunika uso wake kwa mikono. Kampuni hiyo ya uendeshaji wa data iliyoanzishwa mwaka 2018 imesema itaendelea na dhamira yake ya kushughulikia matatizo ya data na akili bandia. Pia imesema mwanzilishi mwenza na DeJoy atahudumu kama ofisa mtendaji mkuu wa muda. Kwa sasa akaunti ya LinkedIn ya Ballon haionekani tena hadharani na imeondolewa kwenye ukurasa wa uongozi wa kampuni kufuatia tangazo hilo ambalo sasa inamtambua mwanzilishi mwenza DeJoy kama CEO. Kwa upande mwingine wa video za tukio hilo zimepata mamilioni ya watazamaji kwenye TikTok na mitandao ya kijamii zikisababisha memes. Hata hivyo, kulingana na utafiti wa magazeti maarufu kama New York Post, Daily Mail, Cabot ambaye amewekwa likizo isiyo na kikomo wakati wa kampuni hiyo inafanya uchunguzi, inaeleza ameondolewa.